Lakini ukiachia vitendo hivyo, sote ni mashahidi, sote tunafahamu kwamba kinachoendelea katika kughushi, kinachoendelea katika kuwanyima wananchi za ID Zanzibar ni vitendo vilivyokuwa viko wazi kabisa. Hata viongozi wa serikali wa hao Chama cha Mapinduzi wanasema kuna watu zaidi ya 50,000 ambao wana vitambulisho vyao ambavyo hawajapewa. Viko vingine vingi viko mikononi mwa masheha, wakienda wanazungushwa, wakienda wanahangaika. Na sisi hili tumepeleka ushahidi wote. Hili linajulikana kwa viongozi wote wa nchi hii, kwa sababu tulifanya utaratibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaenda kuonana na viongozi na baadhi ya waathirika ambao wanafanyiwa dhuluma hii. Tulifanya utaratibu, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akaenda kuonana na viongozi ambao walimpa ushuhuda wa kutosha kwamba kuna uhalifu wa namna hii unafanyika, dhulma za namna hii zinafanyika, na polisi walikuwa miongoni waliokuwemo katika msafara huu. Na haya yanaendelea na yanaendelea chini ya usimamizi wa Kamishna Hamadi ambaye leo anasema kwamba analinda amani na utulivu katika nchi hii. Jambo jingine na la mwisho, maana mifano iko mingi, nadhani leo tunaweza kukesha hapa kama tutatoa mifano mingi sana. Lakini la mwisho niseme kwamba sote ni mashahidi, ndugu waandishi wa habari, mnafahamu, dunia inaelewa kwamba katika siku za karibuni kuna vijana takriban 21 waliokamatwa wakateswa, kuna mmoja wao akakatwa vidole. Hawa baadaye wakapelekwa polisi eti washtakiwe baada ya kufanyiwa mateso hayo, na polisi wenyewe wakakataa kuwashtaki, wakakataa kuwapokea kwa sababu walishafanyiwa vitendo vya kihalifu, na ukawa ugomvi mkubwa baina ya viongozi wa vikosi na polisi. Kamishna Hamadi analifahamu hili, ni chini ya usimamizi wake. Watu waliofanyiwa ukatili wa namna ile, hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya wahusika na wanajulikana. Matukio haya ambayo ni mengi, bali ni matendo ya uhalifu wa kutisha, hayaonekani kulishughulisha jeshi la polisi, na badala yake wanaonekana kushughulishwa na maneno ya kisiasa, tena ya upande mmoja, huku upande mwingine ukiwa unaachiwa kusema na kutenda wanavyotaka. Hiyo kwa kipimo chao, kwa mezani yao, wao ndio kulinda amani na utulivu katika nchi hii. Kwa hakika, kama kulitakiwa ushahidi wa jinai, jeshi la polisi, kama kulitakiwa ushahidi wa jinsi jeshi la polisi lilivyooza kwenye masuala ya kusimamia haki jinai, basi mtu afanye rejea kwenye ripoti ya Tume ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuchunguza mfumo wa haki jinai nchini mwetu ilivyokuwa chini ya ambayo ilikuwa chini ya jaji mstaafu mwenye kuheshimika Jaji Osman Chande, huku akiwa na makamishna wengine, miongoni mwao wakiwa ni MIGP wastaafu na viongozi wengine wakubwa wa jeshi la polisi ambao ni wastaafu. Ripoti ile, kama kuna chochote kilichothibitisha, ni kwamba jeshi la polisi halina mamlaka ya kimaadili Yaani halina moral authority kusimama mbele ya watu likajinadi na uadilifu. Halina moral authority ya kunyoshea kidole wengine linapokuja suala la kuvunja misingi ya uadilifu na haki nchini. Bahati nzuri, hata Rais wa Jamhuri ya Muungano mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, siku alipokuwa akipokea ripoti hii, alizungumza ukosefu wa uadilifu na haki wa jeshi la polisi wakati alipokuwa akipokea ripoti hii. Alieleza mengi ya kila aina, ikiwemo kubambikia watu kesi, kuwatesa katika vituo vya polisi. Na kutokana na hayo, sisi ACT-Wazalendo tuseme lipi zaidi dhidi ya jeshi la polisi? Sasa kwa kuzingatia yote hayo, sisi tungependa kwanza kutoa indhari. Tungetoa indhari juu ya mustakabala tunakoelekea katika nchi yetu. Ya kwanza tunaomba kutanabahisha kwamba amani na utulivu wa kweli wa nchini mwetu ni dhamana yetu sote, viongozi, vyombo vya ulinzi na wananchi kwa ujumla. Iwapo kila mmoja wetu atatimiza wajibu wake kwa uadilifu na kwa dhamira ya kweli, amani na utulivu utapatikana, kwani haihitaji tuchukue mkopo wala haihitaji kwamba tuende tukaombe nje ya nchi. Inapatikana humu ndani na haihitaji tutumie mabilioni wala matrilioni kama tunaotumia katika kujenga barabara, mahospitali, mashule na vitu vingine ambavyo tunapenda kujinasibu navyo. Amani inapatikana kwa moja tu, dhamira ya kweli, uadilifu uliokuwa hauna mashaka. Pili, ujenzi wa amani na utulivu una misingi yake. Amani haiwezi kujengwa kwa maigizo, amani haiwezi kujengwa kwa usanii, amani haiwezi kujengwa kwa makemeo wala kwa matumizi ya nguvu, hata yawe ya kiasi gani. Kuna mwanafalsafa, mbunge, mwanasiasa maarufu wa nchini Uingereza akiitwa Edmund Burke aliwahi kusema, aliitahadharisha nchi yake kwamba a nation is not governed which is to be perpetually conquered. A nation is not governed which is to be perpetually conquered. Kwa sababu alisema matumizi ya nguvu will never subdue the will of the people, katika kudai haki yao. Haijawahi kutokea duniani kwamba matumizi ya nguvu yakawavunja moyo wananchi, yakatibu maradhi ya wananchi katika kudai haki yao. Anasema ukitumia nguvu mara moja utatumia tena na tena na tena. Ndio maana utakuwa perpetually kazi yako ni kuiteka nchi, sio kuiendesha. Hakuna nguvu ambazo hazijawahi kutumika Zanzibar dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Watu wote ni mashahidi jinsi chama chetu cha ACT-Wazalendo mara baada ya uchaguzi mkuu wa 2020 kilivyojitoa muhanga na kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa kutoa fursa ya kujenga mustakabala mwema wa Zanzibar. Kwa miaka takriban 4 mfululizo sasa, chama chetu kimechukua hatua zote zinazohitajika kwa nia njema kabisa, ikiwa ni pamoja na kubainisha mambo yanayohitajika katika kujenga mustakabala mwema nchi yetu, yakiwemo Mageuzi na kuyawasilisha kwa mamlaka za serikali. Imechukua hatua hizo pia na kuwasilisha mapendekezo mbalimbali katika vikosi kazi vyote viwili vilivyowahi kuundwa, na hakuna hata moja lililotekelezwa hadi sasa. Hakuna kiongozi wa nchi hii na watu wenye ushawishi ambao hatujawafikia kutaka wasaidie kuinusuru nchi yetu na kurudishwa katika yaliyotokea 2020, lakini bado wenye mamlaka wamebaki na viburi vya mshika mpini. Kiliundwa kikosi kazi mahususi cha Zanzibar na kutoa mapendekezo mengi ya mageuzi. Ripoti yake hadi leo haijatolewa hadharani, seuze kutekelezwa.